Wanachama wenzangu wa UWT, kipindi cha uchaguzi ndio kipindi tunatakiwa kushikamana sana, kwa sababu yapo maneno mengi unaweza kuyasikia, yapuuze. Na kama limekugusa kabisa, basi sio vibaya ukatafuta utaratibu wa kumuona yule uliyeambiwa anakuchukia, mkazungumza kama ndugu. Na ikishindikana, mtumie mwenzako, mtu mzima mwenye hekima, mwambie bwana, naona ndugu fulani anafanya moja, mbili, tatu, na mimi sipendezwi na hilo. Hiyo ni njia mojawapo ya kuondosha migogoro na kuimarisha umoja wetu, badala ya kutukanana, badala ya kudhalilishana na badala ya kusemana pembeni. CCM oye! Kipindi hiki wapo baadhi ya wenzetu hawana nia njema, wengine wanapanga safu, na hawapangi safu kwa maslahi ya CCM, wanapanga safu kwa maslahi yao wao kwa ajili ya chaguzi zijazo 2024 na 2025. Kwa hiyo asitokee mtu akaja kutuvuruga kwa maslahi yake, tuachane naye huyo. Tuhakikishe tunafanya kazi za chama kwa maslahi mapana ya chama na jumuiya zake. Sambamba na hilo, niwaombe katika kipindi hiki cha uchaguzi tuwe na nidhamu ya hali ya juu kwa viongozi wetu waliopo madarakani. Ipo tabia imejitokeza kwa sababu ya makundi, kwa sababu ya uchaguzi, wanaweza kufika wanaanza kumdharau mama hapa kabla hata uchaguzi wake hujafika. Mwingine tu anaweza akaamua tu akasema, huyo kwanza unafikiri tunaye huyo, tunasubiri siku tu tumuondoe. CCM oye! Sasa ni vyema umuondoe, usipomuondoa akabaki, wewe utakuwa kwenye hali gani? CCM oye! Na yeye anajua kabisa ulikuwa umheshimu na nidhamu yako ni mbovu ya uongozi kwake. Na nalisema hili kwa dhati kabisa, tuendelee kuwaheshimu viongozi waliopo madarakani, bado ni viongozi wetu.